Tukiwa bado tuko katika nukta hii au mada ya sita, naweza kumpisha Sheikh Suleiman ili aweze kutusomea kile ambacho mwandishi ameendelea kuandika katika mada hii.
Asante ndugu mtangazaji. Kadhalika vivyo hivyo kambi ya majira ya kuchipua ya uso wa dunia, ambamo katika kila majira ya kuchipua jeshi jipya la kiungu lililofundishwa la aina 400,000 za mimea na wanyama hupewa sare zao mbalimbali, vyakula, silaha, mafunzo na kuruhusiwa kuondoka katika aina kamilifu ya kawaida kwa amri ya amri jeshi mmoja tu asiyemsahau au kumchanganya yeyote katika wao. Kwa ukubwa wowote ule, kambi ya dunia ya majira ya kuchipua ni kubwa sana na kamilifu zaidi kuliko ile ya jeshi la kibinadamu. Kwa kipimo cha sayansi ya kijeshi mnayosoma, inamtambulisha kwao kwa daraja la ukamilifu mtawala wake, mwendeshaji na kamanda mtukufu zaidi, na kusababisha maajabu, mshangao na shangwe, na kumfanya awe mwenye kupendwa na kusifiwa na kutukuzwa. Mfano mwingine, mamilioni ya taa za umeme zinazokwenda na kusafiri katika jiji la ajabu, chanzo cha nishati yao na nguvu hazimaliziki kamwe. Waziwazi hali hiyo inamtambulisha fundi stadi mtenda maajabu na fundi umeme wa ajabu mwenye ujuzi mkubwa anayesimamia umeme. Anatengeneza taa ziwe zinatembea, anaunda chanzo cha umeme na analeta nishati. Wanasababisha wengine kumshukuru na kumpigia makofi na kumpongeza hali kadhalika. Ingawa baadhi ya taa za nyota katika paa la kasri la dunia katika jiji la ulimwengu kama zimeungana, kama unavyosema unajimu, na kubwa mara 1000 kuliko dunia, na linatembea haraka kiasi cha mara 70 kuliko tufe la mzinga. Hazivurugi mpangilio wao wala hazigongani wala kuzimika wala nishati yao kuisha. Kwa mujibu wa elimu ya unajimu mnayosoma, ili jua letu liendelee kuungua, ambalo ni kubwa mara milioni kuliko dunia na umri wake ni mara milioni, na pia ni taa na jiko katika nyumba moja ya wageni ya mwingi wa rehema kuliko wote, kuwa na mafuta mengi kama bahari za dunia na makaa mengi ya mawe kama milima yake, au kwa magogo na kuni nyingi za dunia zaidi ya 10 vinalazimika kuwepo ili lisizimike. Licha ya ukubwa huo na ukamilifu zaidi kuliko mfano huu, ni taa za umeme za kasri ya dunia katika jiji kubwa la ulimwengu, yanayoashiria kwa vidole vyao kwa mwangaza kuelekea kwenye nguvu isiyo na ukomo na mamlaka unaolitia nuru jua na nyota nyingine za juu kama jua lenyewe bila ya mafuta, kuni au makaa ya mawe, bila hata kuziruhusu zisizimike au kugongana, ingawa zinasafiri pamoja kwa kasi kwa kiwango hicho, kwa kipimo cha kisayansi na umeme ambao ama mnasoma au mtasoma, zinamshuhudia na kumtambulisha mtawala mkuu, mletaji nuru, mwongozaji na mtengenezaji wa dhihirisho lenye nguvu la ulimwengu, vinamfanya mpendwa na wote na kutukuzwa.
Shukran sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea hicho, lakini bado mwandishi Sheikh Said Nursi anaendelea kuweza elezea namna ya kuweza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutolea mifano mbalimbali, na hapa ameweza kuzungumzia au kuweza kutolea mfano wa mamilioni ya taa za umeme zinazokwenda na kusafiri katika jiji la ajabu. Kutokana na mfano huu ambao Sheikh Said Nursi ameweza kutumia, Sheikh Abdallah, tunamtambua vipi Mungu katika mfano huu?
Asante ndugu mtangazaji. Anaendelea kutupa mifano shekhe wetu ambayo inahusu elimu tofauti ambazo husomeshwa wanafunzi, na kwazo tunaweza kumfahamu pia Mwenyezi Mungu bila kutumia zile elimu ambazo ni za moja kwa moja kama Qur'ani na hadithi na elimu nyingine ambazo zinatambulika ni elimu za dini. Hapa shekhe anatuambia tujaribu kujenga picha mji fulani ukiwa ndani yake una taa za umeme ambazo zimejipanga katika mji ule wote. Taa zile ziwe zinafanya kazi na kumurika bila ya mafuta au nguvu nyingine yoyote. Bila shaka watu watashangazwa na jambo hilo na kusema ya kwamba yoyote aliyeratibu na kupangilia taa zile na kufanya kazi, basi atakuwa ni mtu ambaye hodari sana katika kazi hii. Lakini wakati huo huo tukisema tupeleke macho yetu juu, tutaona nyota ambazo nazo zinatoa mwangaza, tena zinatoa mwangaza bila ya kuishiwa. Na tukiziangalia nyota vizuri ni kubwa kuliko hata ardhi ambayo tunayoishi. Lakini jambo la kushangaza kwamba watu hawashangazwi na ufundi huu au na jambo hili la kimaajabu. Nyota kama hizi kwa wingi ambao hatuwezi kuzihesabu zinatoa mwanga bila ya kuishiwa, bila ya kutegemea mafuta aina yoyote. Kwa hiyo shekhe moja kwa moja anatuambia kwa watu ambao wenye uoni wa mazingatio, basi moja kwa moja watarejesha uwezo huu kwa aliyeviumba na kuweza kumfahamu vizuri kwa kupitia viumbe vyake hivyo kama hizo nyota tulizozielezea. Lakini pia kuna jua vile vile ambalo linafanya kazi kama ya nyota, linatoa mwangaza ambao kwa kupitia mwangaza huo tuna uwezo wa kufahamu uwezo na kumuona Mwenyezi Mungu kwa kupitia uwezo wake na ufundi wake. Anasema jua ni kubwa mara zaidi ya milioni kuliko ardhi yetu na ni kongwe zaidi kuliko ardhi yetu. Lakini watu hawashangazwi na hilo. Hawashangazwi jua linafanya kazi na kumurika bila hata ya mafuta. Na kama tungesema kwamba kuna mafuta ambayo yanatumika katika kulipa nishati jua ili liweze kuangaza, basi shekhe anasema bahari ingekuwa ni mafuta basi isingetosheleza, kwa sababu jua lipo kabla ya ardhi na miaka mingi sasa hivi tokea kuumbwa kwa ardhi. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mafuta, basi hata kama ingekuwa ni mfano wa bahari, basi isingetosheleza. Na kama ingehitaji nishati kwa kupitia moto, kwa mfano kuni au makaa, basi majabali yote yaliyokuwepo ardhini yasingetosha katika kulifanya jua liweze kutoa mwanga huo. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kupitia viumbe vyake hivi Allah tabaraka wa taala anajionesha wazi ili tuweze kumfahamu na kumjua kwa kupitia uwezo wake huu, na tusiwe watu ambao wenye uoni mdogo wa kuweza kushangazwa na mambo madogo ambayo yanofanywa na binadamu na badala yake kusahau au kupitwa na vitu vikubwa ambavyo kila siku tunaviona. Labda ni kutokana na mazoea, tumezoea kuona jua linawaka, lakini hatuzingatii kwa nini linawaka. Kwa hiyo katika mfano huu shekhe alijaribu kuelezea elimu hii ambayo ya uhandisi wa masuala ya umeme ambayo wanafunzi husoma. Kwa hiyo kama kuna wanafunzi ambao wanasoma elimu hii, basi pia inatujulisha kuhusiana na Allah tabaraka wa taala. Asante sana.
Haya, asante sana Sheikh Abdallah kwa maelezo hayo. Natumai msikilizaji umeweza kuelewa kwa vizuri. Kwa kuwa muda nao unaendelea kututupa mkono, basi mimi nisiongezee lolote hapo, nirudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aweze kuendelea kwa kile ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi ameendelea kuandika.
Asante ndugu mtangazaji. Tukiendelea mbele na mwendelezo wa darsa zetu, darsa za Rasail Nur kusimuliana, mwandishi Sheikh Said Nursi aliendelea kama ifuatavyo. Na kwa mfano, chukua kitabu ambacho katika kila mstari wake kitabu chote kimeandikwa vizuri, na kwa kila neno lake kuna sura ya Qur'ani imeandikwa kwa kalamu nzuri, kwa kuwa ni cha maana pana mno masuala yake yote, baadhi yake yakithibitishana na mengine. Kwa hivyo Kitabu hiki cha ajabu kinamuonesha mwandishi na mtunzi wake kuwa ni mjuzi sana na mwenye uwezo. Hilo bila shaka linaonesha kuwa mwandishi wake na mtunzi pamoja na upeo wake wote na sanaa waziwazi kama mwangaza wa mchana na kumfanya atambulike, na linamfanya afahamike kwa maneno kama namna gani ya maajabu aliyotaka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni vivyo hivyo. Kwa kitabu kikuu cha ulimwengu tunaona kalamu kwa macho yetu inayoandika katika uso wa dunia, ambayo ni mojawapo katika kurasa zake, na katika wakati wa majira ya kuchipua ambayo ni ukurasa mmoja, aina 300,000 za mimea na wanyama tofauti ambao ni kama vitabu tofauti 300,000, vyote kimoja ndani ya kingine, bila ya kasoro au makosa, bila ya kuvichanganya, kuvikosea au kushughulikia kikamilifu na kwa uratibu kamilifu. Na wakati mwingine anaandika kama vile mti unaonekana kama shairi kamili na uzuri, na kielelezo cha kitabu kama mbegu iliyo kama nukta inayoonekana kama faharasa ya kitabu kamili, kama ambavyo huonekana mbele yetu kalamu inavyotiririka kuandika. Kwa hivyo ni katika kuheshimu upeo na mwongozo ulimwenguni mkubwa ambacho kila neno lake lina maana, na kuna mifano mingi ya hekima kwa kiwango hicho, kwa mujibu wa kipimo kipana au muono unaoangalia mbali wa sayansi ya asili mnayosoma na sayansi ya kusoma na kuandika mliyoifanya huko shuleni. Inamtambulisha mwandishi na mtunzi wa kitabu cha ulimwengu pamoja na usahihi wake usiopimika. Kutamka Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, yani Allahu Akbar, inamtambulisha kusema maneno kama Allah, yani Mwenyezi Mungu. Inampendezesha kwa kusema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, inamfanya apendwe.
Haya, shukran sana msomaji wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameendelea kuandika katika nukta hiyo. Mwandishi Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuweza kumtambulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanafunzi ambao waliweza kumuuliza kwa mifano ambayo anaendelea pia kuitoa, na kuna mfano hapa ameweza kuitumia mfano wa kitabu ambacho katika kila mstari wake kitabu chote kimeandikwa vizuri na kwa kila neno lake kuna sura ya Qur'ani imeandikwa kwa kalamu nzuri. Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu anadhihirika vipi katika mfano huu?
Asante sana ndugu mtangazaji, nawe msikilizaji wetu mwema. Mwandishi amefananisha hapa kwa mfano wa kitabu, na kutumia mfano huu tunaweza kumfahamu Mwenyezi Mungu. Kitabu alichokiweka kama mfano hapa ni ulimwengu, na maandishi na sura zinazopatikana katika ulimwengu ni viumbe, na kwa hivyo kupitia kwa mfano wa mimea kadhaa unaweza ukamjua Mwenyezi Mungu. Na kwa nini iwe kama kitabu? Kwa sababu kila mmea kwa mfano juu ya ardhi unaonyesha maana nyuma yake, ikiwemo yupo fundi sana kama ukiliona ua zuri, au yupo mwenye kuruzuku ukiona kuwa unanufaika na kilichomo katika ardhi, na mwenye uwezo ukiona ufundi mkubwa wa vile vilivyomo juu ya ardhi. Kwa hivyo, kwa kuzingatia maumbile, kana kwamba unasoma, huu ndio mfano wa kitabu katika ulimwengu na namna ambavyo unavyoweza kumjua Mwenyezi Mungu. Kurasa zake ni muda wa mchana na usiku au majira mbalimbali, na sura yote ya dunia.